Walikuwa wanajua nini kinachoendelea. So ukiniona niko na mkuu wa wilaya unaweza ukapata dalili tu za kujua kwamba mambo yako sawa sawa, kwa sababu siko sambamba na OCD au. Kwa hiyo kilichotokea kama vile ambavyo mliona, tumekuwa sisi kama Watanzania, lakini sisi kama watu ambao tuna nafasi kwenye jamii yetu ya Tanzania, tunalo jukumu la kuielimisha jamii yetu kuhusiana na janga kubwa ambalo limekabili ulimwengu la corona. Na mimi pia kama ambavyo mmeona nilikuwa nime create content ambayo napita mtaani kuuliza kwa habari ya neno COVID-19. Lakini kwa nini niliandika ule ujumbe ni kwa sababu nilikuwa najua watu wengi wanajua kwa habari ya neno corona, pengine nikawaza kuna watu hawajui kuhusu COVID-19. So ikabidi niingie mtaani kuuliza. Na ukweli ambao haufichiki kwenye kipindi changu ambacho mimi huwa nakifanya ni kosa la jinai mtu kupatia swali. Yaani nikiuliza ukipatia, hayo material hayatumiki. Kwa hiyo wakati nilikuwa Dodoma na inabidi nirekodi kipindi na nimeandika message ya kuhusiana na COVID-19, kiukweli nilipata wakati mgumu kwa sababu wengi niliokuwa nawauliza walikuwa wanapatia. Na kama ambavyo nasema ukipatia hiyo content mimi sitaitumia. Kwa sababu kumbuka lengo langu mimi ni kuelimisha pia jamii, lakini napita kwenye engo nyingine, kwa maana mtu anavyokosea mtu mwingine akiangalia ajifunze kutokea pale. Kwa hiyo nikafanya hicho kipindi, nikabahatisha kupata watu wangu wale wanne, nikarekodi nao, kikaenda hewani kama kawaida mwana wane. Kilivyoenda hewani, hata nyinyi ni mashahidi, mheshimiwa mkuu wa wilaya akawa amekiona na kile kipindi akasema haiwezekani. Kazi kubwa tuliyoifanya Dodoma, ina maana watu hawajui wote kuhusiana na COVID-19. Na akasema so Masanja popote alipo aripoti kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya au ya mkoa au kituo chochote cha polisi. Bahati nzuri mimi nilikuweko hapa hapa Dodoma, na huo muda ambao mheshimiwa alikuwa anazungumza na vyombo vya habari, mimi nilikuwa niko busy kidogo, nilikuwa sijashika simu. So nilipomaliza tu nikaangalia kwenye Millard Ayo, nikaona ile story. Nikasema kama mheshimiwa amesema dakika hizi chache, oh, usiniguse na mic, utachafua shati la kanisani kesho Jumapili. Na hili si unaona niko ugenini mwanangu. Nilishia wapi? Waandishi hamna hata kumbukumbu. Oh, nilikuwa na Millard, very good. Sasa nilivyoona nikasema kama mheshimiwa mkuu wa wilaya anataka niende, na uzuri kwenye ile clip mheshimiwa ameeleza vizuri sana, akasema aje atuelezee lengo, alikuwa na lengo gani kwenye kufanya hichi kitu, kwa sababu sisi tukiangalia tunaona kuna kitu kina miss hapo katikati. Kwa hiyo aje atueleze. Mimi nikaona hili ni jambo jema, na kwa ukweli kabisa sikutaka hata ipoe. Kiukweli jana nilikuwa na tiketi ya kurudi Dar, lakini kwa ajili ya kuheshimu mamlaka, lakini pia kutii sheria bila shuruti, lakini kama ambavyo mnajua mimi ni kioo cha jamii, nikasema ngoja nianze kwanza kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo nikaja hadi hapo kwa mkuu wa wilaya, bahati nzuri nikamkuta na alikuwa na kikao kingine, akaniambia hapa tuna kikao kingine, kwa hiyo tukutane kesho saa 4. Leo saa 4 nikawa nimefika hapa. Palikuwa na kikao, kwa hiyo kilichokuwepo kinaendelea na cha ulinzi na usalama wa wilaya, na wakaniita hapo ndani kikiongozwa na mheshimiwa mkuu wa wilaya kama ambavyo alieleza mwanzoni, akaniuliza na kamati kwamba lengo lilikuwa nini, dhamira ilikuwa nini, kwa sababu kwa mujibu wa taratibu na sheria uko utaratibu ambao umewekwa nani atoe habari kuhusiana na ugonjwa wa corona. Serikali yetu imeweka hilo, lakini pia tunaona ni mapambano mazito ambayo tunaendelea nalo kwa janga la corona. Kwa hiyo akataka kujua dhamira yangu ilikuwa nini kwenye jambo hilo. Na mimi kwanza kabisa nikamwambia mheshimiwa mkuu wa wilaya, akasema kwanza kabisa nikawaomba msamaha kwa sababu kikao cha kamati ya wilaya kupata nafasi ya kuanza kunijadili mimi nje ya utaratibu wao wa kawaida, lazima kuna usumbufu fulani ulitokea, pengine wangekuwa kwenye majukumu mengine. Na nikamuelewesha mkuu wa wilaya pamoja na kamati lengo lilikuwa nini. Na ninatamani pia mnao niangalia saizi mjue lengo langu siku zote ambavyo nimekuwa nikifanya vipindi vyangu ni kuisaidia jamii yangu ya Tanzania. Lengo langu ni kuhakikisha mapambano haya ambayo serikali inapambana usiku na mchana, mimi kama mtu ambaye ni kioo cha jamii nakuwa sehemu ya kuhakikisha tunatuma message kwa kadri tuwezavyo ili kila mtu awe anajua kwa habari ya corona, kwa habari ya COVID-19, so jamii yetu iendelee kuwa salama. Kwa hiyo nikajieleza kwenye kikao ambacho kimeongozwa na mheshimiwa mkuu wa wilaya, yakawepo maswali ambayo wameniuliza na nikajaribu kuwaelewesha pia katika hayo ambayo walikuwa wanataka kujua. Jambo jema kabisa la kumshukuru Mungu ambalo na mimi nimewaambia mle ndani.
Nikamwambia mheshimiwa mkuu wa wilaya na kamati, nikasema kitu ambacho nilikuwa ninakiamini, wote mnajua mimi ni mchungaji, kitu ambacho nilikuwa nakiamini siku zote, nilikuwa naiamini kwanza dhamira iliyokuwa inanifanya nifanye hiyo kazi. Dhamira yangu ilikuwa njema kusaidia watu wangu, na wakati mheshimiwa mkuu wa wilaya ametoa tamko la kuniita, bado nikaiona dhamira njema kwamba kama mkuu wa wilaya, kama kijana amekabidhiwa haya mamlaka, aone jambo lina ukakasi na anyamaze. Kwa nini asitumbuliwe? Sijui mnanielewa. So anavyotake action, maana kama kuna kitu hakiko sawa sawa, umepewa nafasi kama kijana, akili na function, yani sisi vijana akili yetu unaelewa iko fast. Kwa hiyo hapo hapo akachukua hatua, na kweli na mimi jana hiyo, mimi pia na mimi ni kijana, na mimi akili inaenda hivi hivi, na mimi nikachukua hatua pia za kuja. Leo tukakutana kwenye kamati, nikawaelezea dhamira na kiukweli naye akanielewesha. Bahati nzuri mkuu wa wilaya ni msomi mzuri, mwanasheria mzuri, akapita kwenye vifungu vya sheria ambavyo vingine hata sijawahi kuvisikia, kwa sababu kwanza sio hata kazi yangu, sijawahi kusoma hata sheria, nyinyi mnajua. Akadadavua act namba ngapi inasema nini, ukikompea na hii hii unaunganisha na huku principle of agriculture people, yani unaelewa kitaalamu, unaelewa nondo, unaelewa mkuu wa wilaya yuko vizuri. So nikamwambia mheshimiwa mkuu wa wilaya, kweli kabisa kwa hivyo ulivyovisema, najua kwa sababu yeye ni mkuu wa wilaya, ana haja gani ya kumsingizia leo Masanja? Umeelewa? Ana haja gani ya msingizie Masanja? Kwa nikamwambia mheshimiwa mkuu wa wilaya, bahati mbaya au nzuri, dhamira inaweza kuwa njema, lakini tukakosea tu kwenye uwasilishaji wa hizo habari. Jambo ambalo namshukuru Mungu, mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na wajumbe kwa kauli moja wakaridhia kwa kweli kunisamehe kwa hayo makosa ambayo tumeyafanya kwenye hiyo clip, na yako mambo alitamani angalau kwa uelewa tu wa kawaida kwamba sema angalau kama lengo lilikuwa kuelimisha, basi unapofanya hizo clip zako make sure zina message ambayo haiwi na ukakasi, mtu aelewe kwamba at least. Na of course ukiangalia ile clip, kwa mtu akiangalia haraka haraka anajua kila mtu Dodoma ajui kuhusu COVID-19. Umeelewa? Lakini ukweli wako watu wengi niliwauliza wanajua, wengi yani wengi niliwauliza wanajua. Na kama anavyosema ukiwa unajua, mimi kwangu sina kazi na wewe. Ukijibu tu sawa sawa na kushukuru asante, sina shida na hiyo clip, naifuta tu hapo hapo. Lakini wale wachache ambao tuliwapata tukasema tusaidiane na hawa wachache kutuma message kwa watu wengine. So